Nadhani mmeona jitihada za serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutengeneza fursa kwa vijana, na kama walivyosema vijana, ili jambo si gharama nyepesi. Kitalu nyumba kimoja ni takriban milioni 14, na ukiangalia kwa mkoa wa Arusha ambako tumejenga vitalu nyumba 7, gharama ya kitalu nyumba pamoja na mafunzo ambayo yanaenda karibu milioni 28 kwa vijana 100 ni takriban milioni 28. Kwa hiyo jumla kwa mkoa kwa kitalu nyumba kimoja inagharimu matirio yale na ujenzi karibia milioni 42. Kwa hiyo kwa mkoa wa Arusha tu imegharimu milioni 292, lakini yote hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuhakikisha anatoa fursa kwa vijana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii programu mlioiangalia ni moja kati ya programu nyingi ambazo kupitia kwa rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazifanya kwa ajili ya kutengeneza fursa kwa vijana, kukuza ujuzi, lakini pia kuwawezesha kupata ajira. Kuna programu ya kurasimisha mafunzo waliowapata vijana nje ya mfumo rasmi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 9, lakini pia kuna programu ya mafunzo kazini, kuna programu ya kurasimisha ujuzi, programu ya wanagenzi ambayo kitalu nyumba hiki, mafunzo ya kitalu nyumba ni sehemu ya programu ya wanagenzi. Kwa hiyo niwahakikishie vijana, chini ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, fursa kwa vijana zipo. Na mimi nimefurahi kwamba baada ya kupata mafunzo mnauliza tukitoka hapa inakuwaje? Kuna mfuko wa maendeleo kwa vijana na tayari nimeshawaelekeza wizarani, badala ya kutoa unatoa fedha milioni 2 kwa vijana, zile fedha wanaenda wanafanyia, yani zinapotea tu, zinakuwa hazifanyi kitu kinachoonekana. Kwa hiyo nimewaelekeza waangalie miradi ambayo unaona kabisa italeta tija, na hata badala ya kuwapa fedha tuwawezeshe kupata vifaa ili muweze kuweka kwa vitendo yale ambayo mmepata ujuzi kupitia kwa serikali yenu chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tu niwahamasishe vijana kupitia kwenu, niwahamasishe vijana wote nchini ambao wanapata mafunzo haya pamoja na mafunzo mengine yanayotolewa na serikali kupitia hata VETA na njia nyingine ambazo serikali imeweka kwa ajili ya kuwapa ujuzi vijana, wahakikishe kwamba wanapomaliza mafunzo yao wanajiunga na vikundi, kwa sababu ili kupata zile fedha ni lazima viwepo vikundi ambavyo ni rahisi kufuatilia kuliko akiwa ni mtu mmoja mmoja. Na vikundi vitakapokuwepo tayari Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo kwa halmashauri kuhakikisha kwamba katika ukopeshaji, na ili hata Mheshimiwa Rais alilisisitiza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba katika ukopeshaji wajikite katika kuwapa vifaa badala ya kutoa fedha, ili muwe na miradi ambayo tutakuwa tuna hakika kwamba fedha zitarejeshwa. Kwa hiyo vijana, endeleeni kuchangamkia fursa ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazitengeneza, lakini pia baada ya hapo tekelezeni yale ambayo mnatakiwa kutekeleza ili muweze kupata sasa uwezeshwaji ambao pia ni kazi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.